8:35. Hallelujah. Kile watu wamekosa ni upendo. Wendo ũtarĩ ũhinga. Yani whatever you speak, you speak with a lot of love, knowing you are speaking the truth. Ona kile kĩragiria ciana ciage kwendana mũciĩ. Because mtu akiongea unakuta haongei na upendo. Unakuta mtoto anapenda mwingine lakini hampendi kabisa, kuna roho ya kawivu inaingia. Ndio unakuta waibaji wanamalizana waibaji. Unakuta mtu anakuharibu kabisa akijua pahali pale. Tajirai atiriri, nimuulize swali moja. How comes, na mtajimaliza bila kujua, how comes wewe umeenda kutoa kitu babako hajawahi toa? Ni kujimaliza ama ni kuinuka? Are you getting what I'm saying? Uanze kufanya kitu babako hajawahi fanya. Kuna ombi moja nimekuwa nayo. Yoyote anafungaga baraka zako, aanze kujifunga yeye mwenyewe. Na si ajifunge mara moja, mara saba. Eo hetu ajimalize yeye mwenyewe. Because mwenye kukuchimbia shimo alikuwa anakuchimbia ndio wewe uanguke, lakini sasa naambia Mungu, weka daraja pahali shetani alikuwa anataka nianguke, yeye akija wacha tumbukie kwa lile shimo. Na ndio hiyo Mungu anakuja kuhaibisha. Ndio hiyo Mungu anakuja kuhaibisha. Na nikio ndamwira leo jifunze kusema ukweli. Kweli. Huu mwaka hatupembelezi. Huu mwaka sitaki kupembelezwa. Haleluya. Na huu mwaka ni mwaka wa Mungu na hautaki mchezo. Na nilisema wengi watahaibishwa. Si ndivyo Mungu alisema? Alisema that first. Wengi watahaibishwa. Tũgĩthiĩ rĩu atĩa? 8:35.
Romans 8:35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Aha.
Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa?
Aha. Aha. Anza pole pole.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Aha.
Je,
Tathikĩrĩria. Ni nani atatutenganisha na upendo wa Kristo? Aha.
ni dhiki au shida
Ni dhiki. Ni dhiki. Dhiki ni nini? Mashida. Ni nini itakutenganisha? Ni kupitishiwa. Yaani unapitishiwa, unaona ni upendo wa Mungu wa Kristo, wacha niachane nao. Ni nini itatutenganisha? Endelea pili.
au adha au njaa au uchi au hatari au upanga
Ataka amesema ni dhiki
au shida?
ama shida. Mara nyingi shida zimefanya watu wengi watoke kwa uwepo wa Bwana. Unaingia kwa shida, unadanganya. Unakuta mtu ameingia kwa shida, anadanganya instead of speaking the truth. And when you speak the truth, the Bible says you'll be set free. Na uangalia ukweli, haunanga excuse ya uongo. Kwa hivyo ukweli leo nikiongea ukweli, ikiwa leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? 18. Leo tu ni tarehe 18. Utakuta hata January ya next year nikiulizwa kile kili happen leo, nitaongea ukweli. Kwa sababu ya shida. Unakuta wengi wanaongea uongo juu ya shida.
Wengi wanaongea uongo juu ya tamaa. Acha niwaambie, ukitaka kubarikiwa wacha kuogopa mtu. Gutiri mundu wi jela yake. Na leo nitakuset free.
Amen.
Leo hakuna mtu anakuanga na jela yake.
Yake.
Na kama kuna jela, watu si wanakutananga kotini. Either uangaliwe kama wewe unaongea uongo ama ukwe.
Amen.
Koti iamue. Asante brother. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo elewa, shida isikufanye uingie kwenye majaribu. By the way, nitamwambia hata kama wewe uko na deni ya wenyewe, enda ulipe, because mbinguni hutaingia ukiwa na deni ya wenyewe. Because wakati uko na hiyo deni ya huyo mtu, unalilia Mungu, anakumbuka mtu fulani alininyang'a, koguo ndukaingĩra igũrũ wĩna thirĩ wene. Either ũiguithanie, tuko pamoja, either uende usikizane na huyo, lakini hutaambia Mungu ni mashida. Ungeenda kwa ule mtu ujio.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. No ndukanjĩre wĩna thĩna. Ulipatiwa na mtu ngiri zake 50, ukaamua hutarudisha. That is not godly. Go to that person, tell that person, I'm ready to pay your money. No kwassume no wanengerirwo na ũgĩkira rĩ, ona pastor ndakĩrĩ na thirĩ, nĩathiaga akera mũndũ na tafadhali ningoje kidogo, si lakini nitalipa, because nikipiga simu sikumwambia anipatie, nilimwambia nisaidie, nitakurudishi. Na sasa nikiwa alafu nikwambie don't touch the anointed one, na umekuja hapa na ulinipatia elfu zako 50 ama 100 na nimekunyang'anya, nitaona mbinguni kweli? Hakuna. Menya wewe ndukona iguru. Kama uko na deni ya wenyewe na hujalipa, na wenyewe wewe unakatanga na si pesa unakosa, ama ukanyang'anya mtu juu ya kumdharau, eterera iguru kuu ndukaingĩra kũu ti gwaku. Hĩ. Muge amen kana mwage. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hello. Endelea, hata sisi hatujamaliza word by word.
Au adha. Au adha.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo hata kudhulumiwa. Yaani mtu amekuwekelea maneno, amekuwekelea maneno, amekuwekelea maneno, amekuwekelea, amekuchongoa, amekuchokora. Tuko pamoja? Hata hizi zinafanyanga roho zetu ziinu. Biblia inasema hapana. Amekuchafulia jina. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hata ukipakwa matope ya aina gani, wacha kubadilika juu ya watu. Biblia inasema furahieni wakati nini? Wakati mnaongelewa mabaya, ni kwa sababu inaonekana mko pamoja nami.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.